Kituo kile cha Ukune kule Ushetu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya katika ziara zake alipata malalamiko kutoka kwa wananchi kwamba kuna baadhi ya watumishi ambao hawana maadili ya kazi mazuri, waliomba rushwa katika kituo kile cha Ukune, na alipopata lalamiko hilo ilibidi atoe agizo kwa mkuu wa TAKUKURU Kahama ili aweze kulifanyia kazi. Na chombo chetu cha TAKUKURU kilifanya kazi yake vizuri na kikaleta taarifa kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Na katika taarifa hiyo ni kwamba TAKUKURU walibaini kwamba baadhi ya watumishi pale katika kituo cha Ukune ambacho kwa Ushetu waliomba rushwa, na baada ya rushwa hilo kuomba, ni kweli walipokea, na kesi watumishi watatu wa kituo cha Ukune wameshapelekwa mahakamani. Lakini pia kuna watumishi wawili katika kituo cha Ushetu kule, akiwepo daktari pamoja na dereva ambao waliitwa kwa ajili ya kusafirisha mgonjwa, ambaye huyo mgonjwa alifika pale kwa ajili ya kujifungua katika kituo cha Ukune. Kwa jina lake anaitwa Elizabeth Jackson. Huyu ni mama ambaye alikuwa mgonjwa wa kujifungua na alifika pale, lakini baadaye alipoteza maisha kwa sababu ya ucheleweshwaji wa huduma, lakini pia kwa kosa la kuombwa rushwa. Sasa niseme tu kwamba huyu Elizabeth alipoteza maisha kwa sababu ya hawa kufanya kosa la kuwachelewesha na kuomba rushwa. Kwa hiyo chombo hiki kimefanya kazi yake vizuri, wameleta taarifa iko vizuri. Kwa hiyo hawa ndio kama nilivyosema awali kwamba wameshafikishwa mahakamani kwa kuomba rushwa. Lakini hawa wawili akiwepo mganga mfawidhi kule Ushetu pamoja na dereva, hawa walikuwa na ambulance, ambao ambulance ile ilikuja kwa ajili ya kusafirisha mgonjwa, lakini hakusafirishwa, akawa ameshafariki, lakini waliomba fedha za kumtoa pale kumpeleka nyumbani kama 150,000, ambao hii sasa ndio chombo hiki kimebaini kwamba hawa walitumia ofisi yao vibaya, na hizi hela ndio maana zimeokolewa na zitazirudishwa kwa wenyewe leo. Lakini baada ya hao watumishi kwamba hela inarudishwa, lakini niseme kwamba ofisi ya mkurugenzi itachukua hatua ya utovu wa nidhamu wa kutumia nafasi ile vibaya, nafasi zao za kazi. Kwa hiyo hatua za kisheria pia zitafuatwa na mwajiri. Mbali na hawa watatu ambao tayari wamefikishwa mahakamani na fedha zile ambazo wameziomba kama ushahidi, zote ni kielelezo ambazo zimepelekwa mahakamani. Kwa hiyo hizo za mahakamani tutasubiri mahakama ichukue hatua yake kwa watumishi hao. Hiyo ndio iliyokuwa jambo la msingi ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alitaka alifanye leo. Na kwa niaba yake sasa ni hii 150,000 tutairudisha kwa wale wenyewe ambao imeokolewa. Lakini kikubwa zaidi ambacho Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alitaka kuzungumza leo na vyombo vya habari wavichukue ni kwamba ametoa karipio kubwa sana kwamba kwa watumishi hasa katika idara ya afya, si Ushetu tu, lakini maeneo yote ya wilaya, amewapongeza kwa taarifa ya TAKUKURU, lakini ameendelea kuwapa kazi kwamba waendelee kufuatilia kwenye vituo vyote vya afya na dispensary na hata hospitali yetu ya manispaa, kwamba kama kuna watumishi ambao wanaendelea kujishirikisha na masuala ya rushwa na kutoa huduma kwa kusumbua wananchi, ambazo Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo mazuri na tunampongeza sana kwa kazi kubwa anayofanya kwenye upande wa afya, kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata huduma bure ambazo zipo bure, zipo na ambazo zina malipo, zina utaratibu wake, zina sheria, kanuni na taratibu. Sasa inapotokea mtu huduma ya bure anatoza mtu fedha, anamuomba fedha, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ametoa onyo kali kwa watumishi wote idara ya afya na idara zingine ambazo zinajihusisha na mambo ya rushwa, kwamba hataki kabisa kusikia kwenye wilaya ya Kahama swala hili linaendelea, kwa sababu ni utovu wa nidhamu, lakini pia ni kukiuka maadili ya utumishi. Kwa hiyo hili amelikaripia kwa nguvu zote, na niombe kwa niaba yake kwamba watumishi wote tuhakikishe kwamba tunatumia wajibu na taratibu ambazo zimetayarishwa na wizara zetu zote katika utaratibu wa watumishi, ili kila mtu afanye nafasi yake bila kuchafua serikali. Inapobeba mgonjwa Kama amefariki, haitakiwi kuombwa hela, mgonjwa anatakiwa afikishwe mpaka nyumbani akazikwe, kwa sababu alishakuwa ameshaanza kupakiwa kwenye ambulance, lakini ambulance ile ilikuta haijaondoka na bado mgonjwa amefariki. Kwa hiyo wasingepashwa kuomba chochote pale. Mafuta yapo, dereva yupo, rushwa ndio ambayo ilikuwa imetamalaki pale. Sasa hili jambo halikubaliki. Kwa hiyo niwaombe wale wafiwa mje niwakabidhi fedha hii 150,000 ambazo chombo chetu kimeokoa, mnarudishiwa hela zenu. Naipongeza sana TAKUKURU kwa kazi nzuri ambayo wanafanya katika wilaya ya Kahama, lakini pia nampongeza Mheshimiwa Rais sana kwa huduma za afya ambazo katika wilaya yetu ya Kahama ametoa katika dispensari, vituo vya afya na hospitali zetu za wilaya ambazo kwa ujumla majengo, dawa zipo za kutosha. Sasa shida inakuja kwa watumishi. Kwa hiyo hili Mheshimiwa Rais nadhani naye akisikia jambo hili anaona kwamba kwa kweli linavunja moyo. Sasa mimi kwa niaba ya mkuu wa wilaya kwa kusimamia hili, hatutatoa nafasi yoyote kwa mtumishi ambaye anatumia nafasi yake kunyanyasa wananchi na kuomba rushwa.
Zao walizoomba na wanajua taratibu zao za kazi. Kwa hiyo wanapofanya vitu hivi vya kutoa kama rushwa hivi, serikali ipo kazini muda wote. Serikali iko kazini masaa 24. Ndio maana nawashukuru sana serikali kulifuatilia hili, na mimi nashukuru mpaka limefika mwisho, na wengine wamepelekwa mahakamani, na mahakamani najua itatenda haki yake kuhakikisha wananchi. Leo hii kama tunavyoona mtu kashaondoka, kashapoteza maisha. Sasa faida yao ni nini? Kwa sababu ya vifedha kidogo, umesoma miaka 5 ili kwa ajili ya kuisaidia familia, na wao walioko wanaoajiriwa wana familia na wazazi wao wanatibiwa kule walikotoka. Sasa wajue kwamba kama ingelikuwa ni ndugu yake au ni dada yake au ni baba yake, hali hii imetokea, yeye angejisikiaje? Kwa hiyo mimi niendelee kwamba wataendelea kutemeshwa hizi fedha na zitaendelea kurudishwa kwa wananchi. Wafanye bwana ni kigumu sana. Ndio maana hata serikali sasa imefikia mahala hawa watu, kwa sababu inaendelea kukusanya ushahidi wa kutosha, inaendelea kufuatilia kwa utaratibu ambao ni wa kimahakama, na tayari wako mahakamani, na imani serikali itatenda haki kwa hawa wananchi ambao mwisho wa siku wamepoteza ndugu yao.
Mi naitwa Jumanne Jackson, nakaa Chona. Sasa naishukuru serikali yetu, inatujali, inatusaidia. Sasa kitendo tulichofanyiwa katika kituo cha Iboja, tulinyanyaswa kweli, kuombwa hela wakati chombo kinachotumika ni cha serikali. Mama yetu Samia Suluhu Hassan ametujali, katuboreshea usafiri wa bure, lakini sasa hivi nafikia tunaombwa hela. Kwa kweli sikuridhika na kitendo hicho, lakini serikali yetu imetujali pamoja na mbunge wetu Mheshimiwa Cherehani ametusimamia vizuri, ametutendea haki. Naishukuru ofisi yetu ya TAKUKURU wameungana nayo, tunaishukuru kwa kutusaidia kutusimamia jambo hili. Nashukuru.
Daudi Ngoga Mahona, mimi ni diwani kutoka kata ya Chambo, halmashauri ya Ushetu. Tukio hili ambalo lilitokea kutoka kata ya Chambo, cha kwanza na washukuru wafanyakazi wa zahanati ya Chambo kwa sababu baada ya kumwona huyo mama kwamba hali yake haistahili kupata huduma pale, walimpa rufaa kwenda kituo cha afya cha Ukune. Lakini kwa kweli watumishi wa kituo cha afya cha Ukune walichokifanya sio cha kibinadamu. Lakini baada ya kupata tukio hili, mtu wa kwanza kumripoti ni kumtaarifu alikuwa mbunge wangu wa jimbo la Ushetu. Mbunge wa jimbo la Ushetu baada ya kumpa taarifa hizo, hazikupita dakika 10 alikuwa amefanya mawasiliano na DC na kuhakikisha kwamba wanafuatilia swala hili kwa ukaribu zaidi na hatimaye kuja kuona ukweli wake. Nashukuru sana kwa jitihada alizozifanya mkuu wa wilaya Kahama kwa kushirikiana na vyombo vyake, na washukuru TAKUKURU kazi ambao wameifanya inatia moyo hata kwa wananchi wetu, inatia moyo, inajenga imani na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na vile vile nampongeza mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi alivyoboresha vituo vyetu vya afya, zahanati zetu na hospitali zetu. Basi niko naomba watumishi wa aina hiyo wajitahidi kubadilika.
Kwa sababu wasisubiri wabadilishwe, wabadilike wenyewe, kwa sababu ni watu ambao wameapa kutumikia na kusimamia afya za Watanzania.